Hello guys, it's a girl here na tuko ndani ya Peninah Rasugu Media. So guys, leo tumetafuta Bishop. Kuna story inaendelea kwa mtandao. Tumeona John Mbadi ametafuta wazee wa Kakamega wa Sifuna na Babu Owino kwa mkutano umepangwa ku nini pale Kakamega. So tumetafuta Bishop atoe maoni yake, hii kasi inaweza wafikia ama inakuwaje? Karibu sana Bishop.
Asante sana kwa mtazamaji wangu, asante sana pia kwa Peninah Rasugu TV. Kuna jambo moja pengine nikosoe, hajatafuta wazee wa Kakamega, ametafuta Luo Elders wakuje wakas mtu anaitwa Babu Owino na Sifuna. Na tukiangalia maandiko, lazima tuangalie maandiko kwanza, kwa sababu mimi ni mchungaji, lazima tuangalie maandiko kuhusu laana. Laana huwa inashika, ni laana gani ambayo inashika? Na Biblia inasema hivi katika Matthew 26 verse 2, laana yoyote ambayo haina sababu huwa haishiki. So nafikiri mtu anaitwa Mbadi. Mbadi ni mtu ambaye amechanganyikiwa na maisha, na Mbadi ni baadhi ya wale watu ambao wanaongoza, inaitwa Team Tumbo. Team Tumbo. Team Tumbo ni wamaanisha kwamba yani wao ni watu wanaongozwa na tumbo, na hao watu wanaenda mahali ambapo wanaweza enda wakule na washibe. Kwa hivyo tumbo yao ndio inaongoza na ndio wasaliti wakubwa wa demokrasi katika nchi ya Kenya, na hao ndio wazee waliwachwa pale. Na tunapoona hao wazee ni wazee ambao hawajui Mungu ni nani, ni wazee hata hawajui muhimu wa kanisa ni nani. Wanatawaliwa na maisha ya uganga, wanatawaliwa na damu za watu, kwa sababu hao wazee hata ukiangalia damu zao, mikono yao yote imejaa damu. Walio mahali pale ukiangalia John Mbadi, Opiyo Wandayi, Oburu Odinga, Gladys Wanga ni watu ambao hata mambo ya kanisa hawajui, hawajui hata umuhimu wa kanisa ni gani. Lakini unaweza muona mtu kama Babu Owino. Babu Owino utakuta hata anatetea kanisa, utakuta kwamba huyu mtu ni mtu ambaye anaelewa Mungu. Naona kwa sababu Biblia inasema kwamba laana ambayo haina sababu haifanyi kazi. John Mbadi ni kazi anayofanya ni kazi ya bure, kazi ambayo haina mwelekeo, na kila anachofanya ni jaribu kutetea tumbo, na nafikiri atazunguka na hao wazee wake au awalipe pesa ambazo zitaambulia patumbo, kwa sababu jambo la kwanza, waganga, mimi nitasema hivi, waganga wote, nambari kubwa ya waganga ni waongo. Angalia, kuna mganga anajitanga sijui Mr. Nyuki. Mganga ambaye anaitwa Mr. Nyuki ni yule ambaye anaendanga analipa watu, analipa mtu ambaye anajua kwamba huyu ni mtu wake wa mkono, mtu ambaye anajua kwamba huyu ni mtu ambaye anaweza kujipaka kitu kwenye mkono wake nyuki wahamie kwenye mikono yake, anaweza kujipaka kitu kwenye mwili wake nyuki wahamie mahali pale, na nyuki wakihamia pale, kwa sababu kuna kile kinawavuta mahali pale, wakae mahali pale na wasidhuru yule mtu. So wanafanyanga hivyo, kama mganga anaitwa mganga nyuki. Mganga nyuki wanafanyanga hivi, wanaenda wanaiba ng'ombe za mtu usiku. Wanapoiba ng'ombe za mtu usiku, wanaenda wanafunga mahali, na wanapoenda wanazificha mahali bas, alafu wanatembea wakisikiliza. Sasa wanatuma wapelelezi mahali fulani wakuuliza, je, kama mwenye ng'ombe anajua kwamba anatafuta ng'ombe ama anajua kama kuna mtu ameiba. Na unatokea mtu anasema ninajua mganga ambaye anaweza rudisha zile ng'ombe. So unatapeliwa, unaambiwa kwamba utafute shilingi kama ni 20,000 wale ng'ombe zako wakarudisha. Na ni kweli kwamba ni plani imefanywa kwamba hiyo ng'ombe wamechukuliwa na kufichwa mahali. So inajitokezea mtu, unatokezea mtu mara moja, hiyo mganga anakuja na mtu na zile ng'ombe ambazo alikuwa amezifungia mahali, anakuja nazo na alikuwa amezifungia hata kwa nyumba yake, anakuja nazo na hizo ng'ombe na huyo mtu, na anasemekana huyo ndiye alikuwa ameiba. Alafu jambo la kwanza inasemekana kwamba huyo mtu asiguzwe, mganga anaamuru asiguzwe, na kwa sababu ni mtu wake mkono. Watu wanatapeliwa akili hivyo na wanagangwa gangwa tu akili hivyo ya uongo uongo, na wanakuliwa pesa. Angalia saizi kwenye media kuna wengi sana ambao wanajifanya waganga kwenye TV au kwenye media wakisema kwamba wanatibu watu, wana sijui mwingine anasemanga alitibu sijui Ezekiel sijui alifanya nini, lakini hao wote ni matapeli. Hakuna mganga Ambaye kwenye media ambao wanasema ukweli, wote ni matapeli. Na mimi naambia watu mjihadhari sana na waganga wanao kuja kwenye media wakisema tu wanafanya nini, wanafanya nini. Wako wengi sana, wengine wanavaa makofia, wengine wanavaa miwani, wengine ambao watu wa kila aina wanajifanya kwamba wanasaidia watu. Na mtu yote, na jambo la kwanza, mtu yote ambaye anasema ni mganga alafu anarudi anasema kwamba ni mtumishi wa Mungu, lazima kwamba akili yako, fungua macho yako kamili. Mganga anasemaje ni mtumishi wa Mungu? Mganga ni mtumishi wa shetani. So mtu yote ambaye ni mganga na anasema ni mtumishi wa Mungu, yeye ni mtumishi wa shetani. Wengine wanajiita sijui wise men, wise men wapi? Hakuna wise men ambaye anasema kwamba anatibu watu na kienyeji na anasema ni mtumishi wa Mungu, au ni watumishi wa shetani. Kwa hivyo fungueni macho yenu, fungueni macho yenu, mjue mnatapeliwa, mnatapeliwa katika media hizi, mnatapeliwa sana na watu ambao wanajiita ni watumishi wa Mungu na katika jina kwamba ni waganga. Na wamejaa all over. So mtu yote mwenye anatumia vitu vingine tofauti ambazo si jina la Yesu ni mganga. So tunazungumzia mambo ya Mbadi na waganga wake. Au wanajaribu kutishia tishia vijana hapo, wanajaribu kutishia tishia Sifuna nini, lakini hakuna kitu kitakacho happen kwa sababu yule ambaye Mungu amebariki, amebariki. Hao vijana wana baraka za Mungu. Hao vijana wana neema ya Mungu juu yao. Na pia hata tunaombea wasonge mbele wafanikiwe, kwa sababu nyota yao si ya kuisha. Na hakuna vile unaweza laani mtu aliyebarikiwa. Babu na Sifuna ni watu ambao nyota yao imeinuka. Na watu ambao nyota imeinuka, hiyo mtu kurudisha chini ni ngumu sana. Kwa hivyo ataita waganga walio Nyanza wote wakuja hata 400 witch doctors, lakini hakuna kitu watakachofanya. Sio ni kazi ya bure, na hiyo isibabaishe nyinyi kwa lolote, kwa sababu pale hakuna kitu kitakachotendeka, kwa sababu laana yote, Biblia inasema laana ambaye haina sababu haiwezi shika mtu na haiwezi fanya kazi. Kwa hivyo kwa hayo machache, Mungu awabariki sana. Labda uko mahali pale kuna shida inakusumbua, labda hata wewe ulidanganywa na ukatishiwa na mganga fulani, ukaambiwa toa pesa fulani anakutibu, unatabiriwa. Na kuna wengine ambao wamewekwa vifungo na waganga, wengine ambao kwamba wamewekwa, yani ni kama wamewekwa jela na waganga. Kila pesa unazopata mganga anakutishia kwamba alete hizo pesa. Na kama uko mahali pale wewe uko mtumwa wa waganga, nipigie simu saa hizi nikuombee kile kifungo kiondoke in Jesus name. I will disconnect you na jina la Yesu. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki. Na tuko na foundation inaitwa Penina Rasugu ya kusaidia wamama, ya kusaidia watoto kwenye slums. Bali ulipo basi unaweza kujoin na sisi pia, utusaidie, utupatie unga bando moja, utupatie nguo ambazo uko nazo utumii, utupatie viatu, patie hata viatu za watoto, nguo za watoto na chochote, Mungu atakusaidia. Mungu akubariki sana.